Kesi namba 08 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikimkabili mtuhumiwa Lusankila Tenkule mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Majengo wilayani Kasulu, hatimaye leo imefika tamati na mtuhumiwa kuachiliwa huru. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha makosa mawili yaliyokuwa yakimkabili. Lusankila Tenkule alituhumiwa kwa kosa la uhujumu uchumi. Baada ya shtaka hilo alitetewa na wakili msomi Abdul Ahmadi, ambapo licha ya upande wa mashtaka kuleta mashahidi pamoja na vielelezo kadhaa, lakini hoja zao zote zilipanguliwa na wakili utetezi na hatimaye mahakama kumwachia huru mtuhumiwa.
Nikawa nimekamatwa na polisi kwa tuhuma ya uhujumu uchumi ambapo inasemekana ni kukutwa na silaha kinyume cha sheria. Baada ya hapo nikawa nahudhuria mahakamani ili kesi isikilizwe. Kesi ilipoanza kusikilizwa, nikawa nimetafuta wakili ambaye anaitwa Abduli, amepambana nayo. Baadaye kesi ikawa imeisha na Mungu amenisaidia.
Ikumbukwe tu kuwa kesi hiyo ilifika tamati tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo ilianza kwa mara ya kwanza 2019.
Nachukua fursa hii ya kushukuru Abduli, amenipambania kwa kesi ambayo ingenifunga miaka 30. Nashukuru mahakama imenitendea haki.
Ikumbuke tu baada ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa kwa muda mrefu kwa takriban miaka 4, upande wa mashtaka walikuwa na mashahidi wapatao 12, lakini ukiachilia mbali mashahidi 12, mashahidi wa tano ndio waliofanikiwa kufika, na moja ya mashahidi waliofika pamoja na kutoa ushahidi uliotetewa na sisi tukawa upande wa utetezi nikiongozwa na mimi mwenyewe wakili wa upande wa utetezi Mr. Abduli, nikiwa pamoja na mteja wangu, hoja tukazipokea hoja za upande wa mashtaka, lakini na sisi tukawa tuna hoja zetu za utetezi, ambapo kwanza tunakiri siku ya tukio ambapo mtuhumiwa inasemekana alitenda kosa tarehe 1 mwezi wa 11 2019. Ni ushahidi tuliotoa wa uhakika kwamba mtuhumiwa tayari alikuwa na kesi, alikuwa magereza. Kwa hiyo dhana yetu ilikuwa ni defense of alibi, kwamba wakati mtuhumiwa anatenda kosa hakuwepo eneo la tukio, alikuwa sehemu nyingine. Ni utetezi ambao mtu yeyote anaweza akautoa kwa mazingira yoyote. Kama umetuhumiwa na kosa fulani lakini umesafiri, ni vizuri utunze risiti kuthibitisha kwamba siku ulitenda kosa ulikuwa haupo eneo la tukio. Huo ndio ushahidi pekee uliotusaidia upande wa utetezi tuweza kuachiliwa huru kwa mteja wetu. Sababu ya kwanza, upande wa mashtaka walishindwa kuthibitisha chain of custody. Chain of custody tunasema ni mtiririko wa matukio ulivyotokea, kwa maana ya kwamba toka kipindi kielelezo au kidhibiti kimekamatwa eneo la tukio mpaka siku kinaletwa mahakamani. Upande wa mashtaka wameshindwa kuthibitisha ile chain of custody, yani ule mtiririko wa matukio kutoka handling ya ile exhibit kielelezo, kwamba toka siku kimekamatwa, kilivyopelekwa polisi na kilivyoletwa mahakamani siku ya ushahidi. Hiyo imeshindwa kuthibitika. Lakini kitu kingine kilichopekea mshtakiwa aweze kuachiliwa huru ni kushindwa kwa upande wa mashtaka kuleta shahidi wa kujitegemea, kwa maana independent witness. Tunafahamu ni matakwa ya kisheria kwamba inapotokea kosa lolote la kijinai na unapoenda kufanyiwa upekuzi, sheria inataka lazima awepo shahidi wa kujitegemea, kwa maana ya kwamba awe ni mtendaji wa kata au mwenyekiti wa kijiji wa eneo husika. Hicho nacho upande wenzetu, upande wa mashtaka wameshindwa kulithibitisha hilo. Lakini kipengele cha tatu ambacho kimefanya mshtakiwa aweze kuachiliwa huru kwa ufupi ni kukosekana kwa ripoti ya ballistic expert. Ballistic expert ni mtaalamu wa milipuko, kwa maana kwamba inapotokea swala lolote linalohusu utaalamu, lazima yule mtaalamu aweze kuitwa kama shahidi. Kwanza aitwe kama shahidi, lakini akishaitwa kama shahidi, basi ripoti yake aliyoiandaa baada ya kufanya uchunguzi wa kisayansi, amebaini kitu gani juu ya zile zana zilizosadikiwa kukamatwa. Na hili nalo upande wa mashtaka wameshindwa kulithibitisha. Kwa hiyo baada ya hapo tunashukuru Mungu, mahakama yetu ya Kasulu imetenda haki kwa kumwachilia huru mshtakiwa.